Kutoka Kigali, Rwanda, uwanja wa Pele. Hiki hapa kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo dhidi ya kikosi cha Al Merrikh kutoka kule nchini Sudani. Naam, asante sana mtazamaji wa Sportika Online TV kwa kuendelea kwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo na burudani. Jambo kubwa siku ya leo Jumamosi ni kuhusiana na michuano ile ya kimataifa kwa ngazi ya klabu inarejea kwa kasi kubwa leo Jumamosi, ambapo wawakilishi wawili wa Tanzania katika mashindano hayo kwa maana ya klabu za Simba na Yanga wote wanashuka dimbani majira ya saa 10 kamili za jioni kuvaana na timu wenyeji wao Young Africans. Wao wako kule nchini Rwanda wakivaana na kikosi cha Al Merrikh kutokea kule nchini Sudani. Lakini pia klabu ya soka ya Simba wao wako kule nchini Zambia wakijiandaa kuvaana na kikosi cha klabu ya soka ya Power Dynamos kutokea kule nchini Zambia, mabingwa hawa watetezi wa ligi kuu soka ya kule nchini Zambia. Niko hapa kwa ajili ya kukutajia kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo huu wa leo. Nikukumbushe tu ya kwamba msimu uliopita ambao Young Africans walimaliza kama mabingwa wa namba 2 wa kombe la shirikisho barani Afrika kwa maana ya kucheza mchezo ule wa fainali, walianzia katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambapo kwa bahati mbaya sana licha ya kuiondosha Zalan kwa utofauti wa mabao mengi, mabao 8 kwa 1 katika hatua ile ya kwanza ya awali, Young Africans walishindwa kutamba katika hatua ya pili ya awali na kuondoshwa mashindanoni na klabu ya Al Hilal Omdurman kutokea kule nchini Sudani, ambapo wakaangukia kwenye kombe la shirikisho. Ni hatua kama hii ndio Young Africans waliondoshwa kwenye mashindano msimu uliopita. Msimu huu Young Africans wanaonekana kudhamilia kufanya makubwa, ambapo katika michezo miwili ya hatua ya kwanza ya awali waliweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa jumla wa mabao 7-1 dhidi ya kikosi cha klabu ya Al Sabeh Telecom ya kutokea kule nchini Djibouti, ama ilikuwa ikifahamika kwa lugha rahisi ama kwa ufupi kwa jina la Asas kutokea kule nchini Djibouti. Sasa nisipoteze wakati wako mwingi nikutajie kikosi kile cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza siku hii ya leo. Nambari 1 kama ambavyo imekuwa ada, Djigui Diarra Screen Protector anatarajiwa kuanza eneo hilo akitokea katika majukumu ya timu ya taifa. Yeye amejiunga na Young Africans kule kule nchini Rwanda. Nambari 2 Yao Kouassi Attohoula, nyota kutokea katika kikosi cha ASEC Mimosas kule nchini Ivory Coast, ambaye pia ameanza na moto wa hatari kweli kweli ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Joyce Lomalisa katika mbavu ya tatu, lakini pia upo uwezekano wa kuanza kwa Nickson Kibabage, nyota ambaye pia amepata wakati mzuri chini ya kocha Miguel Gamondi. Ibrahim Bacca ni nyota pia ambaye anapewa nafasi kubwa ya kuanza katika mchezo wa kesho kutokana na urefu wake, ukiwa ni mchezo wa ugenini, Young Africans wakitafuta matokeo mazuri. Ufanisi wake wa kucheza kama mlinzi wa katikati ni miongoni mwa silaha kubwa zinazompa nafasi ya kuweza kuanza. Dickson Job yeye ni nahodha msaidizi ndani ya kikosi cha Young Africans, na ikumbukwe Young Africans wanamkosa nahodha mkuu kwa maana ya Bakari Nondo Mwamnyeto, hivyo hii ni nafasi kubwa kwa Dickson Job kuweza kuchukua mikoba yake. Nambari 6 Khalid Aucho, nyota ambaye amekuwa na wakati mzuri pia na Young Africans kwa kipindi cha zaidi ya misimu miwili sasa, ambaye amehudumu ndani ya kikosi hiko. Jesus Morocco akianza katika mbavu ya kulia, Mudathir Yahya Bas akianza katika ulinzi wa kati, Kennedy Musonda, Stephane Aziz Ki pamoja naye Maxi Mpia Nzengeli. Hiyo ndio kikosi cha Young Africans ambacho kinatarajiwa kuanza katika mchezo wa leo dhidi ya Al Merrikh kutokea kule nchini Sudani. Kama bado haujasema familia hii, una nafasi kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na like content mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele na kutana notification on ili kuwa